Ndugu mwandishi, ni kwamba lile agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kila mkoa unaanzisha viwanda 100 katika kipindi cha mwaka 2017-18 lilitekelezwa vizuri sana. Na unajua viwanda vina categories, viwanda vina ngazi tatu. Kuna viwanda vidogo, kuna viwanda vya kati na kuna viwanda vikubwa. Mara nyingi mwananchi anataka kumhukumu mtu kutokana na viwanda vikubwa. Hilo tutakuwa tunakosea. Waziri alitoa maagizo viwanda 100 kila mkoa. Hakuna mkoa hata mmoja ambao haujafikisha viwanda 100. Yaani utekelezaji umefanyika vizuri sana, tena kwa mafanikio yake ni zaidi ya asilimia 150. Taarifa ambazo zipo katika wizara yangu katika kipindi cha mwaka 2017-18 wameanzisha viwanda zaidi ya 120. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa. Hapa wana viwanda vingi ambavyo vinajengwa. Kimoja mimi naenda kukiangalia pale Longido, kiwanda cha kuchakata nyama. Leo hii naenda kukiangalia. Bado kinajengwa, hakijaanza uzalishaji. Lakini mpaka mwezi wa 3 naamini kitakuwa kimefunguliwa. Kwa hiyo viwanda kwa kweli vinajengwa vingi, tofauti na baadhi ya watu wanavyoamini kwamba eti Tanzania hapa watu wanafunga viwanda. Hapana. Watu wanaendesha viwanda. EPZA peke yake katika kipindi cha miaka hii michache ya uwepo wake nchini hapa imeanzisha viwanda 166. EPZA na mkurugenzi wake mkuu yuko hapa Mkao. 166. Watanzania wamepata ajira kutoka viwanda 166, Watanzania 57,000. Ni jambo ambalo ni kubwa, sio dogo, katika kipindi cha miaka michache, miaka 7 au 8, unaajiri Watanzania 57,000. Sio jambo dogo. Na kazi hii inaendelea. Kazi ya viwanda inaendelea Tanzania, inaendelea vizuri na itazidi kuwa nzuri zaidi pale ambapo tutakapokamilisha miradi mikubwa ya miundombinu ambayo inaendelea sasa hivi. Miradi ya ujenzi wa mabarabara ya lami, miradi ya ujenzi wa reli, miradi ya ujenzi ule mradi wa umeme Stiegler's Gorge. Tumepata nafuu tu ya viwanda vingi kuwepo baada ya Kinyerezi 2 kukamilika, ambayo imeongeza kwenye gridi ya taifa umeme mwingi. Sasa je, tukikamilisha Stiegler's Gorge, Tanzania watu watakuja kukimbilia kuja kuweka viwanda vingi sana. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 10 ijayo, destination ya viwanda ni Tanzania. Kwa Mheshimiwa Magufuli anaposema serikali yangu itakuwa ya viwanda, anamaanisha. Na ndio maana anatoa maamuzi mazito ya kujenga miundombinu mikubwa ambayo itahudumia viwanda. Viwanda bila umeme, viwanda bila maji, viwanda bila usafiri na usafirishaji havipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.